Na hiyo ndio kazi tunataka tufanye kwa sasa. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza, uvuvi tunataka tuendeleze kwanza, mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Ati nyinyi mnaungana kwa sababu ya mambo ya chuki na mambo ya ukabila, ati na mambo ya migawanyiko. Watu wa Rongo, mimi nataka niwaulize, saa hizi ni wakati wa siasa ama ni wakati wa maendeleo? Saa hizi ni wakati wa siasa ama maendeleo? Si ni wakati wa maendeleo? Na nyinyi ikifika wakati wa uchaguzi, nyinyi ndio mtaamua. Si mtajua ni nani amefanya nini? Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Kwa hivyo watu wa Rongo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori, sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale, ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali ingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama hatoshi? Mbadi anatosha ama hatoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii, sawa sawa. Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tulifanya sawa, tuunganishe Kenya, tuweke watu wa Kenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Bas. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Migori. Mimi nitakuja hapa tena na tena mpaka tukamilishe hii miradi yenu yote, alafu tutasonga mbele. Wacha niite viongozi wenzangu watuzungumzie. Kwanza niko na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Wapi nduru ya Ochilo Ayacko?
Jorongo untie. Jorongo wir. Fwana uru te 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 Jorongo te. Ero uru kamano, ero uru kamano. Rais, hapa Rongo mimi nilipata heshima ya kuwa mbunge hapa, nikawa seneta na sasa mimi ni gavana. Unaona wakinishangilia hivyo, hao na mimi tuwa tunatembea pamoja. Wawuotho ga kanyakla kose ok wawuothi? Jorongo umor. Erokamano. Rais, mauneno ma president wani, kanose wuoyo gi baba, magiwinjore ni maendeleo emobed mbele, magiwinjore ni dwaro jopiny emobed mbele. Baba nonyisa ni an bende awuog ka adhi amany rais mondo walos maendeleo ma Migori County. Walosi kose kik walosi? Ber kose ok ber? Jorongo untie. Kwa hivyo rais, tunakushukuru sana. Sisi watu wa Migori, viongozi wa Migori, wale walichaguliwa na wale umewateua, tunatembea pamoja kwa ajili na kwa heshima ya hao wananchi. Tukija kwako tunashukuru sana, wewe unatufungulia mlango haraka sana vile ulinifungulia.
Huyu rais ni mtu mzuri, yeye ni rais wa kwenda field. Wa kwenda wapi field? Si hapa Rongo ni field work. Hapa Rongo ni field work. Asante sana. Ya pili na ya mwisho, Rais, vile ulituruhusu tuongee na ndugu yetu Hinga. Hinga ametupanga vizuri pale Opapo, kutakuwa na soko ya kisasa. Najua amekueleza pale Riosiri inaendelea, umesema hapa modern market iko ingine kule Chamgiwadu, na mimi najua vile unasema itakuwa. Mimi nikimalizia hapa Rongo tuko na sisi kama county tumepeana shamba ya affordable housing na watu wengi watakuja hapa. Mimi